Mwana Steam TV, swali hili nikikuuliza hata wewe unaweza ukajibu katika matabaka mawili. Aidha tabaka la kwanza ni tabaka la ushabiki na mapenzi, na tabaka la pili tabaka la kitakwimu na statistics kwa Kiingereza naweza kusema za kimpira, kati ya miamba hii miwili ambayo nakwenda kuitaja hivi punde kabisa. Ni zingatia hilo, unaweza ukajibu swali hili kwa mapenzi au ukajibu swali hili kwa takwimu za kimafanikio baina ya miamba hii miwili. Fuatana nami mwanzo mwisho uweze kufahamu ni nani huyo ambaye tunakwenda kumtaja hapa akiwa na nani, ili kuweza kutoa utata wa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na ubora wa miamba hii miwili. Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda katika Steam TV nikiwa nakupitisha A to Z mwanzo mwisho kuhusiana na jambo hili. Lakini pia uzuri ni kwamba sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtaalamu kabisa wa masuala ya soka kutoka hapa Steam TV. Huu si mwingine bali ni Munil Duma, atakwenda kutupitisha katika jambo hili kwa kitaalamu kabisa na nyanja zote mbili. Uzuri wake anaweza akatupitisha kwa kina kabisa. Bwana Munil Duma, niambie ndugu yangu.
Naam. Salama shewa.
Wewe mbali ya uchambuzi wa soka lakini pia umelisakata hili kabumbu. Umeweza kucheza katika level kadhaa za kimkoa na kuweza kufika kile ambacho Mwenyezi Mungu alitaka uweze kufika.
Alhamdulillah, nashukuru. Nazungumza kitu ambacho nakiweza kukicheza, naweza kukifanya kwa ubora. Nafikiri takaofika mashindano ya media watajua nini nazungumza, kwa sababu huwezi kusema tu kama mguni hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri miguu itafanya, mdomo utasema.
Yes.
Naam.
Kabisa kabisa. Bwana, mimi najaribu kutengeneza utaratibu, huenda hizi klabu kubwa kati ya Simba ama Yanga katika zile siku zao maalum zile katika maandalizi tuombe mechi kidogo na media team zile tuweze kuomba mechi tuweze kuwaonyesha kabisa kabisa.
Naam. Na viongozi. Tabii tuzungumze na Ahmed Ally. Segment yake ya habari icheze na Steam Media.
Yes.
Naam.
Ya, nafikiri itakuwa ni vyema kabisa, na kuna vyuma kwelikweli katika Steam Media. Unaweza ukashangazwa kwelikweli kwa kile ambacho kinatokea. Mimi ninayezungumza hapa ni golikipa ambaye nimekamilika kabisa. Napenda kujiita golikipa wa zamani, lakini bado kijana. Nikiamua kurudi, mbona kuna watu namba zao watazipoteza. Mido Kisheti hapa, Munil Duma, nafikiri mambo yatakuwa mujarabu kwelikweli.
Kazi kwa kocha, namba zote za mbele kuanzia namba 7 hadi 11. Chagua wewe niweke wapi, popote na cover.
Kabisa kabisa kabisa.
Naam.
Sasa Bwana Muniri, tulikuwa nataka tuweze kuwazungumzia hawa wachezaji wawili ambao ni wazao wa Tanzania, lakini wameweza kuleta hamasa kubwa sana, ikiwemo mmoja kwangu mimi alikuwa ni kivutio cha kuweza kupenda kile ambacho nilikuwa nakifanya hapo awali katika kabumbu.
Naam. Naam.
Huu ni Juma Kaseja.
Naam.
Juma Kaseja bwana, nakumbuka kipindi ambacho mimi nacheza pale Temeke Kids, Juma Kaseja akiwa Simba Sports Club anakuja kufanya mazoezi uwanja wa Taifa pale, sisi ndo tulikuwa tunafanya naye mazoezi pamoja
Naam. Kiufupi unaweza kusema ndio role model wako.
kabisa, alikuwa anatufundisha mazoezi pamoja na Deogratias Munishi Dida. Nafikiri hili Dida mwenyewe pia akisikia atakuwa anakumbuka mbali kweli kweli, tukiwa pale Temeke Kids pamoja na Bata. Huyu Bata bwana, naambiwa sasa hivi yupo JKT, ni mwanajeshi, lakini naona mpira sasa ameuacha kabisa, lakini tulikuwa magolikipa wa kutumainiwa kweli kweli chini ya kocha Tunge ambaye alikuwa ni meneja wa uwanja wa Shamba la Bibi pale uwanja wa Taifa. Paka hivi karibuni alikuwa meneja pale, huyu mzee wetu Tunge ndiye alikuwa kocha wetu pale bwana.
Ala.
Na Kaseja ndio alikuwa akija kufanya mazoezi pale anatufanyisha mazoezi, alikuwa na mazoezi magumu kweli kweli. Sasa kuna Kaseja, lakini pia kuna Aishi Salum Manula. Hao wote wameweza kucheza kwa mafanikio makubwa sana katika soka letu la ndani na nje, kwa maana ya kwamba mechi za ndani na mechi za kimataifa wamecheza kwa mafanikio makubwa kwelikweli, na bahati nzuri wote wameweza kupitia klabu pendwa kabisa Tanzania, klabu pendwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club.
Naam.
Nikikuuliza hili swali kati ya Aish Manula pamoja na Juma Kaseja, kipa bora hapa wewe unampa nani?
Kwa upande wa mashabiki, kwa kipa pendwa utataja Juma K Juma. Amekuwa ni kipa ambaye anapendwa na kila mchezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akichipukia hasa kwenye idara ya goalkeeping.
Amekuwa role model wa magolikipa wengi sana kwenye soka hapa Tanzania. Hata Aishi Manula mwenyewe ukimuuliza, nafikiri Juma Kaseja atakuwa role model wake, kwa sababu wakati Aishi Manula anaanza kuchipukia Mo Kids, Juma K Juma alikuwa kwenye ubora kweli kweli. Nafikiri yule anaweza akawa ni role model wa magolikipa wengi sana kwenye soka hapa Tanzania. Lakini kwenye ubora na takwimu, Aishi Manula kamzidi vitu vingi kweli kweli Juma K Juma. Kuna mafanikio ambayo Juma Kaseja hajafika, ila Aishi Manula kafika. Aishi Manula ni unazungumzia kipa mwenye robo finali za klabu bingwa, robo finali klabu bingwa, si robo finali za Ndondo Cup, robo finali klabu bingwa 4 ambaye amedaka katika ubora kweli kweli. Kisha na robo finali moja ya shirikisho. Unazungumza kipa mwenye takwimu zilizoshiba kweli kweli kwenye soka hapa Tanzania. Ni kipa mzao anayestahili maua yake, bado hajastaafu, bado anaendelea kucheza mpira. Tusishangae kuona akiongeza robo finali zingine au aidha hata nusu finali hata finali. Kwa hiyo Aishi Manula kitakwimu ni bora kwa Juma Kaseja, lakini kishabiki kimdomo Juma K Juma ni bora kuliko Aishi Manula.
Yes, hivi ndivyo ambavyo hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nimetoa angalizo mapema kabisa kwamba kwa hiki ambako tunakwenda kukijadili hapa kina nyanja mbili, kuna mapenzi lakini pia kuna takwimu. Na ndivyo ambavyo msemaji pamoja na mchambuzi nguli kweli kweli wa masuala ya soka ameweza kutuhabarisha hapo kwamba kimapenzi na kiushabiki Juma Kaseja ni golikipa pendwa sana katika ardhi ya Tanzania, lakini kitakwimu Aishi Salum Manula anabebwa na takwimu kwa hali ya juu kweli kweli. Na tukiangalia Juma Kaseja kwa sasa ameshatandika daruga, aendelei tena kucheza, yupo katika uga mwingine wa ufundishaji.
Kocha wa makipa Kagera Sugar.
Yes, ni kocha wa makipa kwa sasa, lakini Aishi Salum Manula naona bado nguvu ipo na bado anaendelea kucheza.
Aishi Manula bado sana ndani ya soka. Hasa idara anayocheza ni idara ya goalkeeping. Idara ya goalkeeping ni idara ambayo mtu unaweza ukacheza hata ukifika miaka 35 ukawa kwenye ubora kweli kweli. Aishi Manula hata 45 ya hata Juma Kaseja mwenyewe ni kipa ambaye kadaka kwa muda mrefu, japo watu watasema kwa nini tunasema Aishi Manula ni bora kuliko Juma Kaseja.
Hata 45 watu wanacheza.
Takwimu zinambeba sana Aishi Manula, namna ambavyo amekuwa siku za hivi karibuni na kwenye karia yake ya kisport ni kipa ambaye kaongoza timu kwenye AFCON, kaenda kushiriki takriban mara mbili akiwa timu ya taifa, ameshiriki CHAN akiwa timu ya taifa vile vile. Juma Kaseja yeye mafanikio yake kwenye timu ya taifa akashiriki CHAN 2009 then na 2017 akiwa timu ya taifa. Hiyo hatuwezi kupinga. Na kwenye club mafanikio yake nje ya soka la Tanzania ni kushiriki kuitoa Zamalek ambaye alikuwa bingwa wa Afrika mwaka 2003 kwa mikwaju ya penalty kule Misri. Kwa hiyo nafikiri Juma Kaseja hizo ndo takwimu zake bora na momenti zake bora. Hata sasa ukimuuliza momenti yake bora kwenye mechi ya klabu bingwa atakwambia dhidi ya Zamalek, kwa sababu ndiyo mechi pekee ambayo yeye aliweza kufanya kitu bora na ambacho kilikuwa cha thamani, ndicho kinakumbukwa mpaka leo, ambacho kinafanya hata Zamalek wao wawe na njaa kweli kweli ya kukutana na Simba Sports Club, hasa miaka hivi karibuni. Lakini uzuri ni kwamba Zamalek wanataka kukutana na Simba ambayo tayari nayo ishapanua mabawa, ishaanza kuwafuata Zamalek kwenye renki za CAF. Kwa hiyo nafikiri Juma Kaseja kafanya hivyo kwenye klabu bingwa. Aishi Manula vile vile kwenye klabu bingwa kashiriki mara nne kwenye makundi akiwa na Al Ahly mara mbili, mara moja Simba amefanikiwa kuongoza kundi zidi kwenye kundi kuna AS Vita, kwenye kundi kuna El Merreikh ya Sudani, lakini wao wamefanikiwa kuongoza kundi. Yeye Juma K Juma akiwa goli nani, Aishi Manula akiwa golini. Wamecheza vile vile na Al Ahly kwenye makundi wakishika nafasi ya pili. Wamecheza kwenye makundi wakiwa na Raja Casablanca, Simba wameshika nafasi ya pili. Wamecheza kwenye makundi na Wydad Casablanca, Simba akishika nafasi ya pili. Aishi Manula akiwa kwenye ubora kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi Aishi Manula takwimu zinambeba dhidi ya Juma Kaseja, lakini kwa kuwa kuna ile mtu pendwa na mtu mwenye takwimu, unaweza ukawa una takwimu bora lakini usipendwe mbele za watu. Lakini kwangu mimi Aishi Manula anastahili pongezi, bado hajamaliza mwendo katika uga wa sport, lakini hapa alipofika kuna haja ya kuanza kumpa maua yake. Tusisubiri atundike daruga, tusisubiri aanze kuumwa akiomba misaada kwa wanamichezo, lakini kwa sasa nafikiri Aishi Manula alichokifanya, kafanya kitu bora kwenye soka letu, hasa ukiangalia ni kipa mzawa ambaye katoka kwenye misingi ya academy ya Moro Kids. Kisha na tukumbuke Aish Manula kwenye karia yake ya kisport hakuanza kama goalkeeping, alianza kama forward namba 9. Lakini kwa wakati anakwenda kucheza mechi na Yanga ya vijana, ambayo Yanga hiyo ilikuwa na kina Jumaa Abdul wakiwa kwenye timu za vijana, Aish Manula alikuwa ameumia kidole. Kwenye historia yake anavyozungumza, alikuwa ameumia kidole cha mguuni, lakini kwa sababu anataka kuonekana na Yanga ikabidi ikamlazimu aombe kucheza nafasi ya goalkeeping, japo alikuwa haaminiki, lakini alipewa nafasi na akaonesha kitu ambacho hata Azam mwisho wa siku akamuona, akampeleka ndani ya viwanja vya Chamazi ambako alikwenda kukomaa na akapata misingi bora ya kisoka na amekwenda kuiva mpaka sasa tunavyozungumza ni moja ya magolikipa bora kwenye rekodi ya magolikipa bora Tanzania, naye yumo Aish Manula. Unazungumzia kina Zaolo Pazi, unazungumzia kina Idi Pazi kumlazi, unazungumzia kina Mwameja, hao ambao kidogo tumebahatika kuwaona wakitapita Manyika ya, yani unazungumzia moja ya quality ya moja ya magolikipa ambao waliweka legacy ya magolikipa ambao hata kipa ambaye kijana mdogo anayetaka kukua kwenye soka, ukitaka kumuuliza unacheza nafasi ya goalkeeper unataka kuwa kama nani, atataja Aish Manula, atataja Juma Kaseja, atataja kina Juma Pondamali.
Wakina Peter Manyika, wakina Juma Ponda Mali Mensa.
Kwa hiyo nafikiri Aish Manula kwa sasa kwake ni kongole na ndiye golikipa mzawa mwenye mafanikio kuliko magolikipa wote ambao walishacheza kwenye ligi hii. Sio kwenye timu ya taifa, si kwenye klabu. Kwa hiyo nafikiri Juma Kaseja, Aish Manula kwangu ndio one of the best goalkeeping of Tanzania.
Nafikiri mwana Steam TV tumeweza kupata kitakwimu kabisa na kitaalamu kabisa kutoka kwa mchambuzi nguli kweli kweli, Munil Duma ameweza kutupitisha kitaalamu kwa nini Aish Manula anastahili kuwa golikipa bora mbele ya Juma Kaseja Juma. Lakini haimaanishi kuwa Juma Kaseja Juma sio kipa mzuri, hapana, ni kipa mzuri kweli kweli, lakini kwenye takwimu Aish Manula anamzidi kitakwimu, lakini kimapenzi tuachie mashabiki.
Na Aish Manula sio Juma Kaseja pekee ambaye amemzidi kitakwimu soka la Tanzania.
Yes.
Kwa magolikipa wote ambao wameshapita kwenye soka la Tanzania, kuanzia kwenye vilabu mpaka timu ya taifa, Juma Kaseja ndiye kipa ambaye amewazidi magolikipa wote kitakwimu. Si wakina Juma Pondamali, si wakina Juma Kaseja, wote ambao wameshapita kwenye idara ya goalkeeping kwenye soka la Tanzania, yeye ndio mwenye takwimu bora bora kuliko magolikipa wote. Kwangu mimi Aish Manula alipo anahitaji maua yake, alipo hana mpinzani, alipo yupo kwenye kilele kweli kweli. Wengine wanapaswa kuja kufanya zaidi ya kile ambacho ikifanya Aish Manula au anachoendelea kufanya Aish Manula ili ampikwe Aish Manula, lakini kwa sasa alipo kaweka, yupo kwenye kilele cha pekee, kisha wengine wanafuata.
Yes, hivi ndivyo Munil Duma anavyohitimisha kwa kusema hivyo. Na hilo tunawakumbusha wana Msimbazi, tunawakumbusha wapenda soka na wadau wa soka, wale ambao wanapenda kustaafisha watu. Aish Manula kwa sasa anasumbuliwa na maumivu ya nyama za paja pamoja na nyonga. Hicho ndicho ambacho kinamweka benchi, lakini hajastaafu na wala hajashuka kiwango. Aish Manula yupo kwenye ubora wake ule ule, na sisi tukiwa kama wadau wa soka na tunapenda vijana waweze kujitegemea na kuweza kujiletea maendeleo kwelikweli, natakiwa tuweze kumshika mkono Aishi Salum Manula aweze kurudi katika nafasi yake ya kuweza kupambania tonge na kuweza kutufanya Tanzania tuweze kufurahia kwelikweli. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV, na kama utakuwa huja subscribe channel hii unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.